Yanakwenda vizuri kweli kweli.
Hali za vijana zikoje? Na bila shaka sasa mtakuwa mmeshaanza kupanga mabegi yenu kuelekea pale Zambia.
Hali za vijana ziko sawa sana, wachezaji wetu wote wako katika hali nzuri na kikosi kinaondoka Dar es Salaam kesho saa 5 asubuhi kuelekea Ndola, Zambia. Kwa hiyo mabegi watapanga kuanzia usiku wa leo, na lakini leo ni zamu ya mashabiki ambao wanaondoka saa 1 usiku kuelekea Ndola, Zambia.
Ni mabasi mangapi ambayo sasa official yanaondoka yakiwa na mashabiki?
Kutoka makao makuu Simba Sports Club tumeratibu mabasi mawili makubwa ambayo yanaondoka leo hii majira ya saa 1 usiku, lakini wenzetu tawi la kamati ya roho mbaya wenyewe wanaondoka leo hii saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam ni mabasi matatu, kwa maana mawili makubwa na dogo moja, ambao ndo tutakuwa safarini kwenda kumgegedua Power Dynamo.
We bwana we bwana Ahmed wewe.
Na wako wengine ambao pia wataunga tela pale Tunduma ama Mbeya pale.
Ya, kuna watu kutoka Mafinga, kutoka Iringa na wenyewe wataunga tela. Kuna watu kutoka Mbeya mjini na wenyewe wataunga tela, na mwisho watakuwa ni watu wa Tunduma pale na wenyewe wataunga tela kuingia Ndola. Yaani Ndola tunaingia kama jeshi la uvamizi.
Yaani jeshi la uvamizi mnaenda kuivamia Ndola.
Tunakwenda kuivamia Ndola, tunakwenda kumtoa roho Power Dynamo, nyama aende zake hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ni vita ya vilabu barani Afrika na hii ikihusisha Simba, Yanga pamoja na Singida Fountain Gate. Kuna muungano ambao tumeuona wa kuwa pamoja katika swala zima la kimataifa. Tumewasikiliza Yanga, tumewasikiliza Azam pia na wao wakionekana kuwaunga mkono wale wote ambao wanashiriki kimataifa. Hatujasikia kauli yenu kama Simba kwenye muungano huu, na nyinyi mmo, yani kuisapoti Singida, kuisapoti Yanga linapokuja swala la kimataifa, na vita yenu itabaki tu hapa kwenye ligi ya ndani na mashindano ya ndani.
Ubwana anacheka kwanza.
Kwanza hili ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Tulipokuwa Ikulu pale tunapata ubweche, alitoa agizo hilo la kwamba vita yetu ibaki ya ndani tu, lakini tunapokwenda kwenye michuano ya kimataifa ni vema tukawa kitu kimoja na tukaisimamisha bendera ya Tanzania mbele.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wote tunatembea katika mtiririko huo, na kwa bahati mbaya tu Simba Sports Club jana, semaji, nilikuwa nimetingwa na majukumu mengine ya kinchi, nikashindwa kuhudhuria mkutano ule wa kumpa baraka Last Born Singida Big Stars. Lakini yote kwa yote, na sisi tupo katika mtiririko huo huo, tunabariki kuona ya kwamba timu za Tanzania kwa pamoja zinapiga hatua, zinasonga mbele. Kuchekana kupo, mtu akiangukia pua anamcheka, lakini lazima kwanza umsaidie kidogo, alafu mbele huko umwachie mwenyewe.
Yanga wamewapa mbinu za vita Singida. Nyinyi vipi Simba mmewapa Lastiboni, mmempatia mbinu za kivita?
Hao wote ni wageni, hao wote ni wageni, ni watoto kwenye michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo hakuna anayeweza kumpa mbinu za kivita mwenzi. Hao wote wanatakiwa wasikilize kutoka Simba Sports Club tunawaambia nini kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tutawaambia cha kufanya Singida, Azam, ndio hivyo, shughuli imeisha, inna lillahi. Kwa hiyo sisi ndio ambao tunawaambia watu nini cha kufanya, nini tunawaelekeza, wapi wapite, vipi wacheze na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hayo na utawaambia hapa kupitia Sports Arena ama mtawaambiaje? Kupitia Sports Arena nataka muambie.
Tutawaambia kwenye vikao vyetu rasmi sasa vya kiutendaji.
Vikao vya umoja wa klabu tutawaambia bana, 1 2 3, mkileta mkifanya hivi mtakuwa kama huyu, mkifanya hivi mtakuwa yani hivyo, yani tunawaambia yani sisi sio wachoyo wa maarifa, sisi tunawaambia tu watu. Sasa swala la kufanikiwa itategemea na uwezo wao wenyewe binafsi, lakini sisi lazima tu, yani wanasema to play our part, lazima tutimize majukumu yetu kama baba wa soka la Afrika Mashariki, kama role model wa vilabu vya mpira wa miguu Afrika Mashariki, kama klabu yenye mafanikio zaidi kimataifa kwa upande wa Afrika Mashariki, kama klabu yenye umaarufu zaidi wa mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati.
Naam.
Lazima tuoneshe watu tulipitaje tukafikaje huku.
Bana, vipi hali ya Kramo?
Aubin Kramo alipelekwa hospitali na hii leo napozungumza nawe daktari yuko hospitali akisubiri majibu ya Aubin Kramo. Baada ya majibu tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuambia jeraha lake liko kwa aina gani. Yaani muda huu nazungumza na Sports Arena, Daktari Dr. Edwin Kagabo anasubiri majibu Muhimbili pale.
Aha.
Basi tunakushukuru sana semaji la Kafu na tuwatakie maandalizi mema ya mwisho mwisho kwenda kumnyoa Power Dynamos.
Asante sana, asante sana.
Okay, shukran.
Karibuni sana Ndola.
Aya, tukutana Ndola mzee wangu.
Shukran sana, shukran sana. Tutakutana Ndola, tutakutana Ndola.
Ndola.
Semaji la Kafu.